Nimezungumza na mtangazaji wa siku nyingi na mchambuzi wa siasa za Tanzania Pasco Mayalla na kutaka kufahamu kwa nini imekuwa hali ya kupanda ghafla na kushuka ghafla kwa Dr. Bashiru Ali ambaye pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama tawala nchini humo CCM.
Ni mtu wa tunamuita Nyerere type, mjamaa, na ni mjamaa wa kweli. Akiwa chuo kikuu pale, kabla ya kuingia kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Dr. Bashiru yeye alikuwa ni very critique, yani alikuwa ni mtu critique kama walivyo kina Profesa Kitila Mkumbo, watu wa upinzani. Lakini baada ya kuingia Magufuli akabadilika na kuunga mkono sera za John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo Magufuli akamspot kwamba huyu mtu ni mjamaa na atanisaidia. Kule ndani ya CCM wana ile dhana yao kwamba lazima uwe mwenzetu umetoka mbali. Alichokifanya Magufuli, aliibadili CCM kuirudisha ile CCM ya Nyerere na wale wa jamaa wa kweli. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao aliitwa kuja kuinyoosha CCM alikuwa ni Dr. Bashiru, na ndani ya CCM wale CCM wenyewe wenye CCM yao kiukweli pia walikuwa hawampendi, kwa sababu alikuja kuwa ni mkali mno na kunyoosha mno chama. Matokeo yake, kwa kadri watu wanavyokuwa hawampendi, huku Dr. Magufuli akizidi kumpenda. Naamini usiamini, kama Mungu asingemuita Dr. Magufuli, ilikuwa Dr. Magufuli 2025 anamkabidhi nchi Dr. Bashiru.
Oh.
Yani hiyo ndio ilikuwa plani.
Kwa hivyo Bashiru sasa amekuwa mbunge wa kuteuliwa, anao nafasi ya kurejea huko ambako kulitarajiwa kwa uongozi wa sasa?
No, ni kwamba hakuna tena matumaini ya kurejea, kwa sababu kupanda kwake ghafla kutoka nobody kuja kuwa katibu mkuu wa CCM, alafu hakuwahi kuwa mtumishi wa umma, kupanda from nobody kuwa top civil servant, wakati ile nafasi ya katibu mkuu kiongozi inamhitaji mtumishi mwandamizi, kulifanya akatengeneza watu wengi chini ambao walikuwa kama wana hasira, wakijua kwamba huyu anabebwa, kuna mahali anataka kupelekwa. Kwa hiyo sasa kitendo cha Rais Samia kumtoa kumrudisha bungeni, amempa demotion ya kiheshima, yaani baada ya kusema nitakutupa, ni kwamba amewekwa pembeni. Ina maana kwamba kwa 2025 hata Bashiru akitaka kitu, ina maana lazima aende akagombee. Kwa hiyo kwa namna hiyo, waliofurahi kushushwa kwa Bashiru ni wengi ndani ya CCM na pia wengi ndani ya serikali, kwa sababu anaonekana kama alikuwa ni personal choice ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini sio chaguo la wana CCM wala sio chaguo la wa serikali.
Pasco, kwa uamuzi huu wa serikali ya sasa ya Tanzania ni hasara kwa taifa au faida?
Amini usiamini, kuna watu wachache wanaojua kutazama mbali. Samia, Rais Samia ataitengeneza Tanzania nzuri kuliko Tanzania ya Magufuli kwa sababu moja tu, yeye Rais Samia ana kiasi. Yaani tumeona tu ile chaguo, kwa mfano hata kumleta Balozi Mulamula, top diplomat, kuongoza wizara ya mambo ya nje, hiyo ni dalili njema ya kurudi kwenye professionalism. Sasa Samia anarudisha Tanzania kwenye reli, yani iwe nchi ambayo inakwenda kujenga mifumo system na sio kujenga watu kama ilivyokuwa mwanzo.
Msikilizaji, huyu Pasco Mayalla ni mtangazaji wa muda mrefu, lakini mchambuzi wa siasa za Tanzania. Bado tupo nchini humo. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, chama cha upinzani nchini Tanzania, Profesa Ibrahim Lipumba amemshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kujiwekea lengo la kushinda tuzo ya utawala bora inayotolewa na wakfu wa Mo Ibrahim kwa kufuata misingi ya demokrasia, kukuza uchumi na kutenda haki. Hawa Bihoga na taarifa hiyo.
Katika kipindi cha miaka 5 taifa hilo la Afrika Mashariki linatajwa kuporomoka katika viwango vya dunia vya demokrasia kutoka asilimia 64 wakati wa utawala wa awamu ya nne wa Rais Jakaya Kikwete hadi asilimia 32 mwaka 2020. Profesa Lipumba amemtaka Rais Samia Suluhu Hassan kutambua ukweli kwamba uchaguzi za serikali za mitaa wa mwaka 2019 pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 hazikufuata misingi ya demokrasia na kuweka mazingira mazuri ya siasa nchini humo ili watu walumbane kwa hoja badala ya kutumia nguvu ya dola.
Ajiwekee lengo kama rais kwamba atawatendea haki wa Tanzania, atawaongoza kwa kulinda na kuheshimu haki zao za binadamu, atajenga mazingira mazuri, uchumi wetu ukue na upunguze umaskini. Watu watakaotathmini utendaji wake waone kabisa anafaa kupewa tuzo ya Mo Ibrahim.
Profesa Lipumba ameshauri pia serikali kuanzisha utaratibu wa utendaji wa kimkataba kwa mawaziri na watendaji wa juu serikalini ambayo itakuwa inapitiwa kila baada ya mwaka mmoja ili ikitokea haja ya kutengua uteuzi wa mtendaji au kutumbua kama ilivyozoeleka, utumbuaji huo uwe unafuatana na utendaji kazi unaopimika. Akizungumzia janga la korona linaloendelea kuitikisa dunia, Profesa Lipumba amemtaka Rais Samia Suluhu Hassan kurejea msimamo wa awali wa hayati Rais John Magufuli kwa kutambua ukweli kwamba ugonjwa huo upo nchini na kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huo.
Tunatoa wito tushirikiane na Shirika la Afya Duniani WHO, tuwe na utaratibu madhubuti wa kupima virusi vya korona. Hivi sasa kuna vipimo vingi vya korona, tupate vipimo vya uhakika vya gharama nafuu.
Ameshauri pia wataalamu wa sayansi kupewa nafasi ya kufanya kazi zao kwa uweledi na uhuru zaidi na kuyataja maradhi hayo kwa jina lake halisi badala ya kuyaita changamoto ya kupumua. Profesa Lipumba pia ameitaka serikali kukubali kuongozwa na sayansi katika utaratibu mzima wa utoaji chanjo dhidi ya virusi vya korona. Tayari mataifa jirani na Tanzania katika ukanda wa Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC yamepokea chanjo na yamo katika mpango wa kimataifa wa ugawaji wa chanjo, lakini Tanzania ilitoa msimamo wa kutokubali chanjo yoyote na bado haijatangaza kubadili msimamo huo hata baada ya kubadili uongozi kwa njia ya kikatiba. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
DW tunavuma kwa kishindo. Umoja wa Afrika umeitaka kanda ya Afrika na nchi za kimataifa kuchukua hatua za dharura kupambana na kuongezeka kwa makundi ya kigaidi katika eneo la kusini mwa Afrika baada ya shambulio katika mji wa Palma huko kaskazini mwa pwani ya Msumbiji. Zainab Aziz na taarifa hiyo.
Katika taarifa yake, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amelaani mashambulio ya kigaidi ya nchini Msumbiji na ameeleza wasiwasi wake mkubwa juu ya kuongezeka kwa makundi ya kimataifa yenye msimamo mkali katika eneo la kusini mwa Afrika. Jumuiya ya kikanda ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC ilifanya mazungumzo ya dharura mjini Harare, Zimbabwe kujadili vurugu hizo. Msemaji wa jeshi la Msumbiji, Kanali Chongo Vidigal, amesema wanajeshi wa Msumbiji wanaendelea kupambana ili kuweza kuudhibiti tena mji wa Palma tangu mji huo ulipoingia kwenye mikono ya waasi hapo wiki iliyopita.
Nós ainda não declaramos o fim.
Bado tunaendelea na operesheni yetu. Tangu tarehe 27 tumekuwa tukipanga mikakati ya kijeshi. Hata leo bado askari wanaletwa.